Basi natumai wewe ni mzima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Na kushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo. Sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa maana Bwana imekupendeza Injili yako ihubiriwe mahali hapa. Wacha mwanadamu asionekane, lakini wacha mapenzi ya neno lako likaonekane. Na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Neno ambalo Mungu anaongea na wewe mkazi wa Malindi, neno ambalo Mungu anataka kuongea na moyo wako na moyo wangu ni hili: nawaonya, nawaonya. Mungu anasema neno ni nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya. Hilo ndio neno. Neno ni nawaonya. Mungu anasema nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya. Kitabu ni Wagalatia 5, Wagalatia 5, Wagalatia 5 mstari wake ni wa 19. Wagalatia 5:19. Mada, mzigo wa Mungu ni kwamba nawaonya. Mungu ananionya na nakuonya wewe pia. Wagalatia 5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, ugomvi, wivu, uadui, hasira, fitina, faraka, uzushi, usla, ulevi na mambo mengine. Samani, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Mambo mengine ni kama kuangalia pornografia, mambo mengine ni kama punyeto, mambo mengine ni kama uchafu, mambo mengine kama hayo. Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya. Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya. Mungu anakuonya, Mungu anatuonya. Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Nani hataurithi ufalme wa Mungu? Msherati. Msherati ana uzima. Msherati ni mtu ameoa. Msherati ni mwanaume ameoa. Mwanamke ameolewa, anaacha ndoa yake, analala na mwanaume mwingine ama mwanamke mwingine. Usherati. Malindi imejaa, Malindi imejaa washerati, watu ambao sio waaminifu katika ndoa zao, washerati. Mungu anasema nawaonya. Mungu anasema nawaonya. Msherati anaonywa, asipotubu, asipokiri uovu wake, asipotubu na kuacha uovu na kumwamini Kristo, msherati atachomwa milele.
Soma mahindi mwanzo soma.
Msherati atachomwa milele. Msherati anaamua tubu. Kutubu ni kukiri uovu wako na kuachana nao na kuweka imani kwa Kristo na kuishi maisha matakatifu. Msherati atachomwa. Mzinzi. Mzinzi ni mtu hajaoa, hajaolewa. Mzinzi ni mtu hajaoa, hajaolewa, lakini anashiriki tendo la ndoa. Wazinzi, Mungu anasema nawaonya. Mtwapa imejaa wazinzi. Hauna ndoa, unashiriki tendo la ndoa, wewe ni mzinzi. Wazinzi hawaingii paradiso. Wazinzi hawaingii paradiso. Kama hujaolewa haufai kushiriki tendo la ndoa. Kama hujaoa haufai kushiriki tendo la ndoa. Maandiko yako wazi, nenda uolewe. Wafanya nini sasa? Ukifika mahali umebalee, nenda uoe.
Nani amekuzuia? Maandiko yamesema nenda uoe. Maandiko yako wazi. Mjane akipoteza mume, akikaa yuko na umri unaokubalika, anaoa, anaolewa. Wewe unalala na wanawake tu hapa Malindi, biashara yako ni nini? Mungu anasema mada ninawaonya, nawaonya. Umezoea nani wewe? Washerati hawaingii paradiso, wanachomwa milele mbele za Bwana. Uko kwa usherati, umeoa lakini walala na mke mwingine ama mume mwingine, we ni msherati. Hata uende kanisani mara elfu, hata uende kanisani mara elfu, kama unalala na mwanamke hamujaoana, hauingii mbinguni. Wagalatia 5:19. Wafikira Mungu anafanya mchezo? Mungu afanye mchezo. Kuingia mbinguni lazima uwe mtakatifu. Mtakatifu kwa moyo, mtakatifu kwa mwenendo. Imani bila matendo imekufa.
Ambaye nasikia neno.
Wazinzi Mungu anawaonya. Mtu yote ambaye analala na malaya, malaya. Mtu yote ambaye analala na wanawake, mtu yote ambaye analala na wanaume zaidi ya mmoja, huyo mbele za Bwana ni malaya. Kaa ukijua, kaa ukijua. Shida ni hatuji kwa Mungu vile tulivyo. Walala na wanaume tofauti tofauti na waja kanisani, ukijiona bado mzuri, ndio maana upati wokovu wa kibibilia. Njoo kwa Mungu. Kama umelala na wanawake, umelala na mwanaume zaidi ya mmoja ambaye si mume wako, wewe mbele za Bwana ni malaya. Hivyo ndio Mungu anasema. Wakimbilia kuchukua maji na mafuta na vitambara, umalaya uko ndani ya moyo, ukifa unaingia jehanamu. Kitambara kioshi umalaya. Kutubu na kuamini Injili ya Kristo Yesu na damu iliyomwagika msalabani, hiyo ndio inakupatia entrance ya kuingia paradiso na kushinda dhambi tulizozaliwa nazo na tulizozitenda kwa mwenendo. Shida ni umeenda kanisani, shida ni umeenda kanisani lakini hujawahi kujitambua wewe ni nani mbele za Mungu. Mtu ambaye anaenda kwa waganga hana sehemu paradiso. Mtu ambaye anaenda kwa waganga hana sehemu paradiso. Mtu ambaye anaangalia pornografia hana sehemu paradiso. Yesu alisema Mathayo 5 mstari wa 27 na 28, mtu yote akimwangalia mwanamke kwa lengo la kumtamani amezini naye kwa moyo. Ukiangalia pornografia unatamani, unazini kwa moyo na hujawahi kuelewa. Mathayo 5 mstari wa 27 na 26, 28. Hauhitaji kuchukua mwanamke ulale naye ndio hiyo umefanya usherati. Wastahili tu kuchukua simu uangalie pornografia, Mungu akuhesabie wewe ni mzinzi, msherati. Maisha yako yako vipi? Utakimbia wapi? Mwanadamu amewekewa kufa mara moja, lazima utakufa. Utakimbilia wapi?
Wako hapa, wako hapa.
Mungu anasema nawaonya watu wenye ugomvi, watu wenye ugomvi. Mungu anasema nawaonya mutubu. Wenye fitina, wenye fitina, wenye faraka, wenye mafarakano, Mungu anasema nawaonya, nawaonya walevi wa miraa, mugoka, pombe, chang'aa, bangi.
Wewe sikiza neno.
Mungu anasema nawaonya, nawaonya. Maneno si yangu, ni neno la Bwana. Chochote unakula kinakupa ulevi, hiyo ni pombe mbele za Bwana, ni ulevi.
Vizuri kuangalia nyimbo za kupiga kura
Chochote ambacho unatumia, chochote kile.
sana mkubwa
Hakuna mtu ambaye anauza sigara, hakuna mtu ambaye anauza sigara ataingia paradiso.
nyingi.
Sigara inapeana kansa, sigara ni ulevi. Wewe unasema umeokoka, unauza sigara, hauna makao, kazi yako ni kuuzia ulevi viumbe vya Mungu, alafu ataka uende paradiso, uendi. Haina tofauti na malaya anayeuza mwili wake. Hakuna mtu ambaye anauza pombe ataingia paradiso. Mungu amesema walevi hawaingii paradiso. Wewe unaiuza, una promote nafsi ziingie jehanamu. Utatarajiaje kuingia paradiso? Kuna kazi nyingi, kuna biashara nyingi.
Kuuza ndizi? Unataka kuuza sigara tu. We nani? Wewe. Duka lako linauza nini wewe? Kama kuna sigara jua kaka, ukijua wauzia viumbe vya Mungu kansa. Chote ambaye anauza mugoka, miraa, huyo mtu haingii paradiso. Kwa nini? Anauza ulevi. Utasema miraa ni chakula, miraa ni mmea. Adam alianguka kwa dhambi gani? Aliambiwa asile. Dhambi ya kwanza ni Adam alikula. Dhambi ya kwanza kuingia kwa wanadamu, Adam alikula miraa, ikikupa stimu, waambua usile. Dhambi ambayo iliingia kwa wanadamu ni ile Adam aliasi. Adam aliasi kwa kula. Adam alikula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kuna miti ya kuliwa, kuna miti ya kuliwa na kuna miti si ya kuliwa. Kuna miti ya kuliwa na kuna miti si ya kuliwa. Chochote ambacho unakula inakupa stimu ni ulevi. Usijifunge kwa miraa na mugoka. Hakuna muuzaji miraa, muuzaji mugoka ataingia paradiso. Mlaji miraa, mlaji mugoka ataingia paradiso. Dhambi ya kwanza kwa wanadamu ilitokana na kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Chochote unakula kinakupa stimu ni ulevi, bangi. Mungu anataka toba. Kutubu ni kukiri kosa. Kutubu ni kukiri kosa na kuachana nalo na kuamini damu ambayo ilimwagika Golgotha ya Kristo Yesu. Dhambi zote zioshwe, ya Adam na ile umeifanya kwa matendo yako, na kuweka imani kwa ile kazi imefanyika msalabani, na kuishi maisha matakatifu na kugeuka kutoka kwa yale yote maovu na si kuendelea nayo tena. Yesu hakuwekwa msalabani uendelee kuishi maisha machafu. Hakuna injili kama hiyo kwa Biblia. Yesu anasema ukitaka kunifata lazima ujikane mwenyewe, ubebe msalaba wako kila siku nifate. Mungu anataka toba. Anasema nawaonya, nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hakuna mlevi anaingia paradiso. Aidha ni mlevi wa pombe ama ni mlevi wa chang'aa, hakuna mlevi anaingia paradiso. Mungu anasema watu wa Malindi nawaonya, nawaonya. Hakuna mtu aishi maisha machafu. Hakuna mtu aishi maisha machafu hapa duniani alafu atatarajia aishi maisha masafi mbinguni, haiwezekani. Wagalatia 6:7 Mungu anasema hawezi kudhihakiwa. Mungu hadhihakiwi. Chochote ambacho unapanda hapa ndicho utakachokivuna. Ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu. Ukipanda kwa roho, na lazima uwe na roho wa Kristo ndio upande kwa roho, utavuna uzima wa milele. Ni wapi unapanda? Huwezi tumikia mabwana wawili. Hawezi tumikia usherati na uzinzi alafu mtumikie Bwana Yesu Kristo. Yesu ni nuru, na ukiishi kwa Yesu unapaswa uishi kwa nuru siku zote. Yesu asemi ubebe msalaba leo na kesho alafu uache chini. Anasema jikane, jikane, beba msalaba wako kila siku nifate. Mungu anasema nawaonya, nawaonya, anatuonya. Hawa watu hawaingii paradiso, tumewasoma, tutarejelea tena. Msherati, mtu ambaye anaacha mume wake analala na kisirani mwingine, mtu ambaye anaacha mke wake analala na kisirani mwingine. Mzinzi, mzinzi ni mtu ambaye hajaoa, mtu hajaoa lakini anabobea, anashiriki tendo la ndoa. We ni mzinzi. Mungu anasema na kuonya. Wagalatia 5:19 Mungu anasema na kuonya. Hii ni barua iliandikiwa watakatifu, sembuse wenye dhambi ambao hawajamwamini Kristo. So kama umeokoka inakuhusu, kama hujaokoka inakuhusu. Wagalatia 5:19, hawa ni watu ambao waingii paradiso. Kama uko na mwanamke unalala naye, hamujaoana, ukifa unaingia jehanamu sasa hivi tunavyoongea. Na Malindi uchafuo umejaa, uzinzi, mumekutana tu, hakuna chochote, mumelala kama mambwa. Nani? Wewe? Eh? Hiyo ndio unapenda uzinzi. Hakuna ndoa, ni kulalana tu. Uchafu mkubwa sana. Mungu apendezi na uchafu huo. Hukupewa pumzi uimalize kwa uzinzi. Waishi maisha kipumbavu wewe nani? Wewe. We. Waishi maisha gani? Pumzi umepewa, uliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Mungu, mwanadamu akikuona amuone Mungu. Mimi nikikuona nione image of God. Leo naona nini? Waona nini kwako? Wajiona nini? Umbo la Mungu linaonekana mtu akikuangalia. Kama lionekani unafaa ukiri. Ukiri mbele za Bwana uovu wako, uachane nao, uweke imani kwa Kristo Yesu, uanze maisha masafi. Kama unataka kuingia paradiso, lazima ugeuke kutoka kwa uovu. Watu wengi wanaipenda paradiso lakini dhambi zao hawataki kuacha dhambi. Kama wapenda dhambi, basi jehanamu utaingia. Hata kama uko kanisani na unafanya kitu inaitwa masturbation. Vijana wengi sana wanapenda masturbation. Wengi. Uko kanisani praise and worship, lakini uchafu uko nani? Waendeleza uchafu uko nyuma. Mungu anataka toba. Kuna watu wanaangalia pornografia, wanaichukulia kitu cha rahisi, si rahisi. Yesu anasema Mathayo 5 mstari wa 10 na Mathayo 5:27 na 28. Yesu anasema ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani kwa moyo, umezini. Uangalia pornografia mara ngapi? Uangalia nani? Uangalia watu wakiwa uchi ya kusaidia nini? Akili yako iko sawa? Wataka kwenda paradiso na macho yaangalia watu wako uchi na unafurahi? Wewe ni mtoto wa shetani. Halafu nasema nilikuwa kanisani, ukifanya nini? Huwezi tumikia mabwana wawili, kuna kitu hujaelewa. Kumfuata Yesu ni lazima ujikane. Lazima uache uovu kwa uwezo wa neno la Bwana. Hawezi angalia pornografia alafu Mungu akuruhusu uende mbinguni uangalie maserafi, makerubi, umwangalie Abrahamu, umwangalie Elia, umwangalie Petro, watu ambao waliishi kwa imani. Uende kuangalia nini? Utaekwa jehanamu. Wale ambao waliact pornografia, wale ambao walifanya uchafuo, ukakae nao milele kwa moto. Mungu anakulipa sawa sawa na unachokifanya. Kwenda kanisani ni amina, lakini kwenda kanisani na kuishi maisha machafu bado utatolewa kanisani uwekwe jehanamu. Kama uendi kanisani ndio uko na shida kabisa. Uenda wapi? Imani yako iko wapi? Hauendi kanisani wafanya nini? Wafanya nini? Kaa chini ujiulize. Jiite mkutano mtu wa Malindi. Nafsi yako ikitoka ni milele, either jehanamu ama paradiso. Na hakuna mchungaji anaweza kusaidia baada ya kufa. Hakuna kanisa inaweza kusaidia baada ya kufa. Kanisa itakutoa mochari, lakini haitakutoa jehanamu. Nafsi ni yako. Tubu dhambi, muamini Kristo. Mungu anasema nawaonya. Wakazi wa Malindi, Mungu anasema nawaonya. Kama uko kwa uchafu huu, unafaa uamke kwa moyo. Amka. Amka. Hakuna mtu anafanya masturbation. Vijana wengi wanapiga punyeto huku Malindi, wengi. Kuna mtu alifanya punyeto hapa kwa kitabu cha Genesis, na nitasoma kwa uwezo wa Mungu ndio uone Mungu anachukia punyeto. Punyeto ni masturbation. Nitasoma, si neno nalitoa hapa nikilisema, liko hapa kwa maandiko, ndio maana linahubiriwa na vijana wengi wako kwa hiyo dhambi na waambiwi. Kitabu ni Mwanzo. Hii ndio dhambi ya masturbation, Mungu anaichukia. Kama uko hapo, Mungu anataka uamke, ukiri, uache. Mwanzo 38, Genesis. Mwanzo ni Genesis. Mwanzo 38, Genesis 38, kuanzia mstari wa 9 ni sawa. Lakini Onani alijua kwamba uzao haungekuwa wake. Kwa hiyo kila alipokutana kimwili na mke wa ndugu yake, ndugu yake alikuwa amekufa, akapewa mke wake kwa ndoa aendelee kuzaa naye. Na mke wa ndugu yake alimwaga chini mbegu zake, alimwaga chini mbegu zake. Iko kwa Biblia. Mungu akamfanya nini? Leo namwaga kwa mpira ambao unaitwa condom. Leo namwaga chini. Shetani anakuambia tengeza mazingira, utakufa, utaingia jehanamu. Nenda uoe, wacha upuzi. Mstari wa 10, Mwanzo 38:10, Bwana alichokifanya kwa kumwaga chini mbegu zake za kiume, alichokifanya kilikuwa kiovu. Masturbation ni uovu. Kilikuwa kiovu machoni pa Bwana. Hivyo pia Bwana akamua Onani. Mungu alimua. Kwa nini?
Analala na mwanamke amemuoa kwa ndoa safi, analala naye, ikifika kwa mtoto anatoka anamwaga mbegu chini. Wewe unafanya masturbation. Masturbation unamwaga mbegu wapi? Chini. Wewe umefanya masturbation miaka mingi sana, Mungu hajakuua. Huyu alifanya, Mungu akamua. Ya kushangaza, masturbation hata wanawake wanafanya. Nani? Chunga sana. Mimi niko hapa kwa uwezo wa Mungu nitoke niingie kule. Wewe pia inafaa ufikirie hivyo. Umeumbwa hapa ili uingie paradiso. Kama hiyo si maisha yako, kama hiyo si goal yako, we ni mzoga, we ni mzoga. Ingalau waishi. Mtu yote ambaye afikirii, mtu yote ambaye afikirii umilele wa nafsi yake, huyu mtu ni mzoga. Hata kama anatembea ni mzoga. Mahali utachomeka milele. Milele nafsi yako. Milele. Hiyo ndio kitu yafaa nifikirie na nitii neno la Bwana. Hawezi wacha pombe kweli, hawezi wacha wanawake kweli. Mungu alimtuma Yesu kwa nini? Yesu anasema wenye mizigo mizito walete kwake. Kwa nini? Lete pombe kwa Yesu Kristo. Lete umalaya kwa Yesu Kristo. Mtu yote ambaye analala na mwanamme ama mwanamke zaidi ya mmoja ni malaya mbele za Bwana. Safisha, safisha. Sema ni boyfriend. Mungu hajui boyfriend. Mungu wa hiki kitabu hajui boyfriend. Mungu hajui come we stay. Mungu anajua ndoa takatifu na kitanda cha ndoa kiheshimiwe. Waebrania 13. Uenda kanisani kufanya nini? Na kama unaenda kanisani unabadilika ama bado uko vile vile? Kama unaenda kanisani na ubadiliki, jiite mkutano. Jiite mkutano. Kwa sababu watu wengi walikuwa na Yesu. Hata Judas alikuwa na Yesu. Hata Judas alitoa mapepo. Judas alikula meza ya Bwana na Judas alimsaliti Yesu akaingia jehanamu. So waweza kuwa na Yesu kanisani, waweza kuwa mahali pazuri, lakini wewe ni magugu. Waweza kuwa kanisani lakini wewe ni magugu. Hujakuwa ngano. Utajuaje mmekuwa ngano? Anza kukiri dhambi zako mbele za Bwana. Yesu anasema utajijua na matendo. Matendo. Mwanadamu haokolewi kwa matendo, lakini akiokolewa Yesu anakaa ndani yake, hiyo imani ya wokovu inatoa matendo. Hauokolewi kwa matendo, lakini ukiokolewa lazima matendo yataonekana. Mwanamke akishika mimba itaonekana, maana mbegu imeingia. Imani ya Kristo Yesu ikiingia kwa moyo wako, lazima matunda yataonekana. Ama unasema mimi nimeokoka, Mungu ananijua. Hapana, imani bila matendo imekufa. Huwezi kuwa umeokoka na unalala na wanawake Malindi na wanaume. Yesu hafanyi hivyo. Yesu angekuwa ndani yako aungefanya hivyo. Wale watu watamuona Mungu ni watakatifu. Watakatifu. Waibrania 12, Waibrania 12 mstari wa 14, Mungu anasema tafuteni kwa bidii. Tafuteni kwa bidii. Si bidii ya mwili, ni bidii ya neno. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na kila mtu na huo utakatifu, angapo hakuna atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Sijui kama mtu hapa kuna ushoga. Mombasa, samani. Sijui kama Malindi kuna ushoga kama mtu hapa. Mombasa huko, Lamu huko. Na kama wewe ni mmoja wao uko mahali hapa, Mungu anakuonya. Anakuambia waacha. Mungu yuko tayari kukupatia imani na nguvu za kushinda dhambi ndani ya Kristo Yesu kwa imani kupitia neema. Lakini wataka nini? Mungu hawezi kulazimishia. Mungu hawezi kulazimishia. Mungu hawezi kulazimishia. Mungu hakulazimishi. Mungu anataka ukiri uovu, ukiri dhambi na makosa, uachane nayo. Weke imani kwa damu iliyomwagika Golgotha. Kuna damu ilimwagika Golgotha. Kuna damu ilimwagika Golgotha. Hiyo damu haiwezi fanya kazi kwa moyo wako kama hujapata toba, kama hujakiri uovu wako, kama hujaona uovu wako. Ndio maana Mungu alimtuma Yohana. Yohana alitumwa kwanza, Yohana anahubiri toba. Wanadamu wa repent, alafu baada yake salvation, Yesu Kristo. Umeokoka, unaishi maisha gani mkazi wa Malindi? Mungu anasema nawaonya.
Mungu anasema nawaonya